Sasa leo nikasema niingie zangu mtaani. Unajua sisi kwenye biashara tunafundishwa vitu vingi bana, biashara ziko hivi, biashara ziko vile, lakini nikasema leo sehemu ile ambayo naenda kunyoa, kabla sijanyoa niongee tu na yule master yule sasa pale anayenyoa yule. Aniambie mawili matatu. Nataka sasa niongee na Selemani hapa. Aniambie vitu vile vitatu kuhusiana na biashara ya saluni za kiume ambavyo inawezekana hata sisi hatuvijui. Sababu sisi kuna vitu vingi sana tunaongea ongea lakini inawezekana hatuvijui. Ehe, kwa hiyo bwana Selemani, Biashara zinasemaje?
Ah, mimi kwema kabisa. Biashara bana hivyo hivyo mdogo mdogo. Mungu ana bless.
Yes, mambo yanaenda eh?
Mambo yanaenda hivyo hivyo.
Wasemaga bana, Mungu amtupe mja wake.
Ni sahihi ukipata angalau hata hela ya kula na hela ya bosi, sio mbaya.
Sawa kabisa. Kwa hiyo Selemani ananiambia ukipata hela ya kwake ya kula na bosi, na huwa ni malipo ya mwezi au kwamba kuna kiwango ambacho ukipata alafu bosi unampa cha kwake na wewe cha kwako kinabaki?
Wewe tumepagiana hesabu kwa siku nampa kiasi fulani. Kwa hiyo mwenyewe ameshajipigia mahesabu kwamba kwa mwezi inakuwa kiasi gani anachokipata.
Ah, sawa. Kwa hiyo nyinyi mnalipana kwa siku.
Mimi yeye nampa kwa siku.
Ah, sawa. Mimi sitataka sana kujua ni shilingi ngapi, lakini nataka nijue kwenye hayo malipo ya kila siku, kabla ya hapo, kuhusiana na biashara nzima, kodi, vifaa na kila kitu ambacho kinatumika, nani hasa ambaye anakileta, ni wewe au mwenye biashara?
Kuna baadhi ya vitu fulani huwaga tunasaidiana kulipa. Kwa mfano hususan kwamba kwenye swala la hela ya kodi analipa yeye, labda mashine imezingua anafanya yeye ratiba, ila kuna vitu ambavyo fulani lakini bidi kuna labda madawa mapoda nini, labda masabuni kwa sababu ya kunipikia humo ndani. Hilo swala ndo nalifanya mimi mwenyewe binafsi.
Ah, sawa. Kwa hiyo Sele amesema kwamba kuhusiana na kodi ni mwenye biashara, lakini kuna vingine kama madawa ni yeye pia huwa anachangia. Kuna asilimia kabisa ambazo mmekubaliana au ni aina ya vitu?
Da. Kwa kweli kwamba kwa kiasi ambacho sikuja kuniambia kusema kwamba hivi inabidi nilipe kwa siku, nikiangalia kwa mtazamo kwa kidogo ambayo biashara kama inakuja kuitika vizuri. Unaona hapo waga sikosigi hapo angalau hata shilingi 15,000, 20,000, 30,000. Unaona, kwa hiyo na mimi nimeamua kufunguka moyo ili kwamba na yeye anichukulie mtu wa kawaida. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine fulani fulani ndio waga na msevu hivyo vitu.
Ah, sawa. Kwa hiyo Sele amesema yeye kujua umuhimu wa hii biashara na yeye huwa kiasi ambacho katika kiasi ambacho anapata kwa siku huwa na yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo ananunua kwa ajili ya kuendesha hii biashara. Sasa na kingine ambacho nilikuwa nataka nijue, changamoto ambazo unakutana nazo kila siku, kwa sababu wanasemaga hakuna biashara ambayo haikosi changamoto. Zipi changamoto kubwa ya biashara ya saluni ya kiume?
Ah, okay. Kwa hiyo hii biashara kwanza, moja tumefungua karibuni. Sawa. Na isitoshe kwamba ni changamoto nilikuja kukutana nazo wakati nimetoka mkoani nimefika hapa Dar es Salaam. Changamoto nilikuja kukutana nazo, na hata hivyo kimba kidogo nimebless, nimepambana pambania kwa sababu wanasema kwamba hivi hata ukiona mishi ngumu usio na ile akili ya kusema kwamba urudi nyumbani, hapana. Ile nitakia inabidi ufanyaje, upambanie. Maana kwa hiyo ni kikubwa zaidi kwamba na mimi nimepambania. Uongo mbaya, wateja wapo na niko nao, na kuna baadhi ya wengine ambao majumbani naenda kwa wanyoa napata hela. Unaona, hivyo hivyo ndio Mungu anasaidia.
Ah, sasa Sele hapa ameniambia kitu kingine kipya kwamba yeye anafanya hapa saluni yake ambapo mimi nakuja kunyoa mara kwa mara, lakini pia anawafuata na watu majumbani. Hicho ni kitu kizuri, nikaongeza ubunifu. Sasa kwa majumbani na kwa mtu kuja hapa, gharama ni zile zile au kuna utofauti?
Ah, pana utofauti kwa sababu ukimfuata mtu majumbani kwake inawezekana kule ukafika, ukaenda kule huku mteja akafika, kuonekana ukaikosa hela kule, ukaikuja kuikosa hela ya hapa afu ukaizingatia kule. Kwa hiyo kule pale tuwaga tukiendaga majumbani kwake, labda kichwa kimoja tunaweza tukafanya shilingi 4,000 au 3,000.
Sawa, na hiyo ni mtu anapiga simu au watu huwa unawapataje? Unawapata kwa namna gani?
Hawa wananipigia simu.
Au anakupigia simu. Kwa hiyo Sele anachokisema ni kwamba wewe ukitaka kunyolewa nyumbani kwako, unampigia simu anakuja kukunyoa kwa gharama ya shilingi 4,000. Na hiyo ni ndani ya daa au utaratibu uko vipi?
Ah, hiyo ni ndani ya daa. Hata endapo kwamba kwa sababu ni bado kidogo ni mgeni, kwa hiyo bado baadhi ya mitaa bado sijaizoea vizuri. Kwa hiyo hapa mtaani kwangu hapa ndo waga ndo naenda hivyo na wanyoa narudi, wananipigia simu basi hivyo hivyo, na huko na kijioni kwamba kule nikishamaliza tayari, na huko kijioni wananipigia simu, kwa hiyo nakuja na hapa naye nakuja kuokota riziki, basi Mungu anaendelea kutubless hivyo hivyo mdogo mdogo.
Sawa. Na kitu kimoja ambacho mimi huwa najiuliza mara kwa mara, nataka pia Sele pia anisaidie kufahamu. Kunyoa ni kitu ambacho mtu anajifunza au ni kipaji au kuna kipaji lakini pia inabidi ujifunze?
Kiukweli zaidi kwamba mimi hii kazi sijafundishwa, bali tu kwamba nilichokuwa nakifanya labda naweza nikachukua kile kitana, watoto wanakuja kwa sababu nilikuwa nawakusanya watoto, nanunua nyembe za kwangu, na mradi tu kwamba hivi nifahamu huu ubinafsi na nini ubinafsi. Kwa hiyo nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nawanyoa basi hivyo hivyo mdogo mdogo. Kwa hiyo siku niliyokuja kusema kwamba hivi nimeshika mashine, kwa hiyo sikufundishwa na mtu yeyote, nikasema kwamba hivi hiki kitu kinakuwa hivyo. Kwa hiyo wateja ambao walikuwa wanazoea kunyoa kwa mashine, kwa hiyo ndio walikuwa wananielekeza kwamba bwana wewe itabidi ufanye hivi, unafanya hivi, na mimi nanyoa hivi, nanyoa hivi. Kwa hiyo na ndio maana na mimi kwa sababu nilikuwa na shida sana kuongea kulifahamu hili swala. Kwa hiyo wateja walivyokuwa wananielekeza na mimi nilikuwa nakaa nalo nani kichwani mwangu. Kwa hiyo mpaka dakika ya saizi sijafundishwa na mtu waga, na mpaka dakika ya saizi niko vizuri sana.
Sawa. Kwa hiyo Sele anasema hajafundishwa na mtu, ni kipaji, lakini nataka nijue pia kuna uwezekano mtu akafundishwa alafu akafanya hichi kitu, au kama huna kipaji manake huwezi hata kufundishwa?
Ni mkoani nyumbani kwangu mimi, kwa sababu hii kazi mimi nimejifunzia Songea. Baada ya kutoka Songea nikaamua kurudi nyumbani kwangu Tunduru, lakini nilipofika kule pale nakuta kabla sijaondoka na nimeacha kule umeme bado hata kuwaka hujawaka, lakini sasa nilipokaenda kule nyumbani nimekuta umeme unawaka, na alafu hata kuna baadhi ya masaluni kidogo yalikuwa ni machache sana, lakini baada ya kufika mimi pale nikaamua kuwafundisha vijana wenzangu, nikaambia jamani, mission ndio hivi hapa, na mpaka dakika ya saizi wale watu ambao niliokuja kuwafundisha wana ofisi zao, na mpaka wengine ambao niko nao huko Dar, kwa sababu nikipata huko mchongo na cheke kwenye simu na waleta huko Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka dakika ya saizi ninao huko kama watatu au wanne hivi ndio ambao niko nao huko Dar es Salaam wa kuwafundisha mimi mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo Sele anachokisema ni kwamba pia unaweza kujifunza. Kwa hiyo kama wewe ni kijana huna cha kufanya, usikae bure, hasa kijana wa kiume. Toka jifunze, kama unajifunza kunyoa sawa, kuna vitu vingine vingi tu, sio lazima kunyoa. Kwa hiyo tukajifunze, tufanye kitu, tupate riziki ya halali, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Sele. Siku nyingine tena nikija kunyoa tutaongea. Asante sana.
Mimi nashukuru.